Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalopata katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi ya 52. Inazungumza habari ya kipofu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Yeye huyo kipofu alikuwa ana shida mbili. Ya kwanza alikuwa haoni, na ya pili alikuwa ni masikini, akakaa akawa ombaomba. Kwa kipofu mwombaji. Akasikia Yesu akiwa anapita katika hilo eneo na akatambua uweza wa Yesu aliokuwa nao. Akaanza kumuita kwa sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Kwa hiyo alianza maombi ya kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu. Yesu unirehemu katika shida mbili ambazo niko nazo, kutokuona na umasikini. Maombi yake alipokuwa anayapaza kwa sauti akimuita Yesu, wengi walimkemea, wakamwambia, kaa kimya, hufai kumuita Yesu, wewe umezaliwa kipofu, inaonekana wazazi wako walitenda dhambi na ni masikini, muache Yesu, usimsumbue. Kadiri watu walivyozidi kumkandamiza, kumkemea, yeye alizidi kupaza sauti akimuita Yesu. Na katika kipindi hicho ambacho alikuwa anamuita Yesu, zaidi ya umati ule wa watu uliokuwepo pale, wao walipokatana kumkemea, lakini sauti yake ilifika kwa Yesu na Yesu akaisikia, akamuitikia, akamwambia njoo. Tutajifunza kitu gani katika maisha? Changamoto za ukilema fulani ambazo pia zinaambatana na umaskini ni vitu ambavyo vilikuwepo, vipo na vitaendelea. Unaweza ukawa una kilema, na hicho kilema ambacho uko nacho Mungu aliruhusu kwa ajili ya kujitukuza yeye, kuonyesha uweza wake. Ipo siku na wakati Mwenyezi Mungu lazima ajibu. Yule kipofu Bartimayo, ndipo ulikuwa wakati wake alipokutana na Yesu, na alikuwa anahitaji kitu kimoja tu, maombi ya huruma, na ndio ambayo aliyazingatia sana. Na hadi katika kipindi kama hiki tumekuwa tukiwaambia baadhi ya watu kwamba haijalishi una jambo gumu zito ambalo unalopita nalo katika maisha, una kilema na umasikini mkubwa katika familia yako, watu wamekudharau, watu wamekuweka pembeni huko, shika sana maombi ya huruma Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo makubwa ambayo huwa yanamtoa mtu katika dimbwi kubwa la mateso, kwamba Yesu, ninakutumainia. Huyu Bartimayo alivyokazana, Yesu mwana wa Daudi unihurumie, unihurumie, amesema sauti yake ilifika kwa Yesu, ingawa kundi kubwa sana la watu walikuwa wakimwambia, wakimkemea usiongeyo. Wale watu wote walikuwa wanamkemea usimuite Yesu, na yeye akapaza sauti, sauti yake ilifika. Maana yake nini? Hata kama kuna watu wamekukatisha tamaa namna gani kwa maneno yao, wamekuumiza sana kwa maneno yao, wewe mwambie Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Maombi kupitia huruma Mwenyezi Mungu yanafika mbinguni kwa kasi sana kuliko kitu kingine chochote kile, na huwa yanajibu haraka sana. Ndipo Yesu anamwambia njoo. Na sasa alipomwita akamwambia njoo, wale watu ambao walikuwa wanamkatisha tamaa walipomwona amepata kibali kwa Yesu, wakageuka wakaanza kumwambia jipe moyo, anakuita. Ndivyo watu walivyo. Nyakati ukiwa chini sana kimaisha, watakudharau. Nyakati ambapo wakiona kabisa umepata neema kwa Mungu, umeinuliwa, wataanza maneno yao mazuri, jipe moyo, anakuita. Kwa nini hawakusema kipindi kile? Kwa sababu nafsi zao zilikuwa zimejaa mitazamo mibaya. Basi Yesu anafika pale, anamuuliza, akasema, wataka nikufanyie nini? Lakini kabla ya kumuuliza wataka nikufanyie nini, yule kipofu alitupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Manake aliona kuna kitu kilikuwa kinamzuia yeye asifike kwa Yesu. Kitu gani hicho? Ilikuwa ni vazi. Kuna vitu ambavyo uko navyo vinakuchelewesha sana Yesu anapokuita kumwendea Yesu, umevishikilia katika maisha yako. Vivue. Mwenzako alivua lile koti lake akalitupa, akaona linamchelewesha katika swala zima kumfikia Yesu, alivua.
Kuna baadhi ya mambo kubali kuyavua katika safari ya maisha yako ili umfikie Yesu haraka na ili aongee na wewe. Yesu anamwambia, unataka nikufanyie kitu gani? Anasema kwamba nataka kuona, na akamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Na akapata kuona, akafuata njia kama kawaida. Mwenyezi Mungu akubariki katika siku ya leo. Jipe moyo, Yesu bado anakupenda. Vua baadhi ya vitu ambavyo vinakuchelewesha kufika kwa Yesu. Hata kama kuna watu wamekukatisha tamaa, huruma Mwenyezi Mungu ni kubwa katika maisha yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.